Tumekuwa na semina hii hapa Arusha ambayo imekuwa ikihusu kuhusu masuala ya mabadiliko ya sheria katika sekta ya usafirishaji na pia tukizungumzia masuala ya e-ticketing, mfumo mpya ambao unatumika katika kutoa tiketi za usafiri wa mabasi kielektroniki. Swala kubwa ni kwamba tulikuwa tunajaribu kuwapa elimu kuhusu ni nini wanatakiwa kufanya na wakati gani wafanye. Tumezungumza nao pia kuhusu jedwali jipya lililotoka linaloonyesha kodi ya awali ambayo wanatakiwa kuilipa kama wasafirishaji wa mabasi kutokana na mabadiliko ambayo yamejionyesha katika sheria za kodi zilizobadilika za mwaka jana mwezi wa Julai. Imekuwa ni semina ambayo imekuwa na ufanisi kiasi kwa sababu wamekuwa na maswali mengi ambayo wamekuwa wakiuliza na maoni yao, na tumekuwa tukiwapa maswali na maoni, tukiyasikiza maswali yao na maoni yao mbalimbali kuhusu hilo. Pia tulijaribu kuwaelezea kuhusu nafasi ya LATRA katika hili. LATRA wamekuwepo nao, LATRA tumekuwa nao kwa pamoja tukitoa nao semina kuhusu swali hili na wamezungumzia kuhusu nafasi yao katika hili. Mabadiliko ya sheria yamefanyika ili kuboresha utendaji wa kazi na kurahisisha ukusanyaji wa mapato.
Leo hii tuko hapa mkoani Arusha, ni katika mwendelezo wa mikutano yetu ya wadau ambapo tunashirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika kutoa elimu kwa wasafirishaji wa njia ya mabasi pamoja na chama cha wamiliki wa mabasi TABOA ili kuwa na uelewa pamoja, kuwaelezea masuala mbalimbali hususan mabadiliko yaliyotokea katika upande wa sheria za kodi, lakini pia tunatoa elimu kuhusu matumizi ya mfumo wa tiketi mtandao. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuweza kubadilishana masuala mbalimbali na wasafirishaji hawa, na vile vile tunatumia nafasi hii kupokea maoni na mapendekezo mbalimbali ambayo wasafirishaji wamekuwa wanayatoa. Kwa hiyo kuna masuala ambayo wameleta, kwa maana ya kwamba maswali tumeweza kuwapa ufafanuzi, lakini pia kuna masuala ambayo wameyaleta ni kwamba tunayapokea kwa ajili ya kufanyia kazi kwa siku zijazo. Changamoto wameeleza changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya upotevu wa mapato, hususan wameongelea matumizi ambayo wanayafanya na matumizi hayo yanashindwa kutambuliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania wakati wa kufanyiwa makadirio ya kodi. Kwa hiyo tumewapa maelezo mazuri ambayo ikiwemo moja ya suluhisho ni kutumia mfumo wa tiketi mtandao, kwa sababu mfumo huu unawezesha wao kutunza kumbukumbu.
Leo tuko hapa Arusha, tumekutana na wenzetu wa TABOA katika semina fupi kueleweshana mambo ya kodi, ulipaji kodi wa hiari, lakini vile vile tulikuwa tunawapitisha pia katika mabadiliko ya sheria ya kodi ya mwaka 2022 ambayo iligusia mabadiliko kadhaa katika sekta hii ya usafirishaji. Kwa hiyo tulikuja hasa kuwajengea ufahamu katika mabadiliko hayo, lakini vile vile tulikuwa na swala la kuhusu matumizi ya mashine za EFD. Kwa upande wa wasafirishaji, wao pia wanapaswa kutimiza hilo jukumu la kikanuni kutumia mashine hizo za EFD, lakini wao wana mfumo kabisa unaitwa tiketi mtandao. Kwa hiyo tulikuja kuwahimiza kuhakikisha kwamba mifumo yao hiyo ya tiketi mtandao basi inaunganishwa na mfumo wa mamlaka wa EFD ili kutoa risiti ambazo zina sifa za risiti za kielektroniki. Katika swala la tiketi mtandao kwa kweli ushirikishwaji umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu huu mradi tumeuanza pamoja na TABOA toka mwaka 2019 na mara zote tumekuwa tukikutana katika vikao mbalimbali sisi na TABOA na LATRA na wajumbe wengine ambao hata sio wanachama wa TABOA lakini ni wasafirishaji. Kwa hiyo katika swala la tiketi mtandao kwa kweli sidhani kama kuna mtu anaweza akasema hajashirikishwa vya kutosha. Na hata katika mada ambayo nimewasilisha nimejaribu kutaja hadi baadhi ya tarehe ambazo tulikutana na akawa akiomba kuongezewa muda, na sisi kama mamlaka tumekuwa ni wasikivu, tumeongeza muda pale ambapo walihitaji muda, na sasa tumefika mahali ambapo tunawaambia kwa kweli kwa muda ambao tumewapa sasa inabidi sasa na wao watimize yale makubaliano kwamba sasa matumizi ya hiyo mifumo ya tiketi mtandao yaanze ili kutimiza wajibu wao wa kikanuni na wa kisheria. Tuna ratiba za kufanya mafunzo na sisi kama mamlaka tunawasiliana na chama chao. Kwa hiyo chama chao kikituelekeza wapi tunaweza tukawapata wanachama, sisi tuko tayari kuwafikia na kutoa elimu hii.
Hapo kwenye tiketi mtandao mpaka kesho bado tutaendelea kuvurugana na hao watu wa LATRA kwa sababu venda waliotupa waliwachagua wao. Lakini sisi tukawa tuna mambo tunataka pale kutoka LATRA kwenda TRA TRA kuja kwetu kwa sababu sisi unapokuwa na TIN number, yani ile ni identification ambao hupotei, upiti kichochoro chochote cha kujificha, huwezi. Lakini huku kwenye upande wa LATRA hawa venda waliotuletea na wengine ambao sasa tumejitoa tunatumia wa kwetu wenyewe, lazima waripoti tena kwao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinafanyika pale si kizuri sana. Tunaonekana wasafirishaji tunajificha, hatutaki kutoa ripoti zetu kwa hao wanaotupa huduma hizi za kimtandao ili LATRA wawaone safari. Gari yangu inaanzia safari ya Arusha, inakwenda Dodoma, inakwenda Mbeya, inakwenda Iringa. Sasa kuna saa unaambiwa hii ruti haionekani. Kwa mkoa wa Arusha unakuta magari ni mengi, lakini wanaokufanyia wewe ili uonekane kwenye ruti unakuta ni mtu mmoja aidha wawili. Wanakwambia tuma kwenye group, gari linatakiwa kutoka saa 12:40. Unatuma kwenye group, mimi ruti yangu haionekani. Utakuja kupata majibu saa 5. Je, wale watu watasubiri mpaka saa 5? Tayari pale mtu wa LATRA hana namna yoyote ya kukuacha, ni fine tu. Hatuna option nyingine. Ndio maana tunasema mitaji yetu inakufa kwa sababu ya kanuni ambazo si rafiki kwa biashara. Sasa ni kukaa na kukubaliana. Maana kanuni za LATRA nyingi tumezikataa, mara zote tumewahi kuzikataa. Mpaka hata ilifika mahali tukamkataa bwana mkubwa kwamba anatumia ubabe, si vyema kumtaja, lakini tulikataa na tukatoka kwenye mikutano mara nyingi zaidi, na tumewahi kufanya hivyo. Hata jana nafikiri kulikuwa kuna shida moja iko Mwanza, magari yanaweza yakastaki muda wowote kiongozi, kwa sababu ya kanuni kandamizi ambazo wao wanadhani ndio afya kwa serikali na si afya. Kanuni ni majadiliano na makubaliano, na hata sheria ikiwa kandamizi kwa yule anayesimamiwa na ile sheria inabadilika. Tunawapa taarifa, lakini kwa muda mfupi kabla bado hata hatujafanya lolote, tunaletewa taarifa zile zimeandikwa kwa Kiingereza. Wasomi ndio wanaweza kulifanya hivyo, tunaingia gharama nyingine. Lakini tumeomba mara nyingi kanuni hizi zitengenezwe kwa lugha ya taifa ambao ni Kiswahili. Sasa tunaambiwa sheria haitutaki kufanya hivyo. Nafikiri basi mtutafutie watafsiri wa sheria ili watuwekee sisi tuzielewe kwa haraka. Hizi kanuni zinafanyiwaje kazi? Zikifika kwetu ziwe rahisi, ni kama vile tunavyoongea sasa. Lakini mara nyingi mmekuwa hamzifanyii kazi, mnachukua mnaweka kapuni, maisha yaendelee.